Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sayyidil arabi al ajam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Imetolewa amri kwamba tukaeni chini. Hebu watoto tukae, si heshima kuzungumza mgeni kesha sisi wengi wetu ikawa tumesimama. Watoto wa kike kaeni chini, watoto wa kike tukae chini. Amma ba'd, zangu tumekusanyika katika hafla hii, katika sherehe kubwa ya kufunga ndoa vijana wetu. Sasa mimi sitakuwa mzungumzaji kwa sababu tunao wageni wetu, mmoja kutoka Tanga ni mwanafunzi wa mudiri wetu wa taasisi ya Rashad, na mwingine ametoka Handeni. Kwa hiyo hii nafasi ningependa kila mmoja atumie muda kama dakika 10 ili tupate maelezo, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu hii ndio takrima yetu kubwa tutakao wakirimu wao. Kwa hiyo hivi sasa nafasi hii namuomba ustadhi toka Tanga yeye aitawalie nafasi hii kwa muda, halafu baada ya kumaliza basi aweze kusimama ustadhi wetu kutoka kule Handeni ili wote iwe tumepata faida kutoka kwao. Kwa hiyo ustadhi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul mursalin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ama watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salamu, asalamu kwema. Aza huko ndio. Atashukuru. Vipi hali? Mwendelea. Salamu, vipi hali?
Tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametuwezesha
Kwema. Lamlola. Kwema. Asalamu. Atashukuru. Vipi kwema? Ndio. Sasa.
sisi wachache miongoni mwa Waislamu wengi tukawa tumehudhuria jambo hili adhimu, jambo la kufunga ndoa ama jambo la ndoa, jambo ambalo ni sunna ama ni jambo ambalo ni muhimu miongoni mwa jambo muhimu katika dini yetu ya Kiislamu, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuizungumza ndoa akasema, man tazawaja faqad istakmala nisfa dini falyattaqillaha fi nisfi llah.
Haya.
Ili kutaka kujua umuhimu na utukufu wa jambo hili, Mtume azungumza kuhusu mtu ambaye kwamba amefunga ndoa, sema mtu huyu hakika ameikamilisha nusu ya dini. Maana si jambo dogo kwamba kufanya jambo hili tu mtu nusu nzima ya kitu ameichukua ameikamilisha, si jambo dogo. Na vile vile tuwapeni hongera maharusi wetu kwa kukamilisha jambo hili adhimu. Lakini baada ya kutanguliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilete aya ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo katika Sura An-Nur, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambayo Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume, kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, kul lilmu'minina, sema kuambia waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wainamishe chini macho yao. Waambie waumini wanaume au wa kiume wainamishe chini macho yao, hivyo wakitembea katika maisha yao, katika mambo yao tofauti tofauti, basi iwe ni mwenendo wao na ni sampuli ya maisha yao, wakitembea wainamishe chini macho yao. Lakini jingine Mwenyezi Mungu amwambia Mtume vile vile pia waambie wayahfadhu furujahum, wazihifadhi tupu zao. Na vipi tutahifadhi tupu zetu? Ndio kwa mambo kama haya, kwa kufunga ndoa. Lakini pasi na kufunga ndoa ni kudanganyana, huwezi ukailinda tupu siku zote. Lakini jengine Mwenyezi Mungu aendelea mbele kidogo, asema kul lilmu'minati, akuishia kwa wanaume tu, asema na pia waambie waumini wa kike, yaghdhurna min absarihinna, nao wainamishe chini macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi pia tupu zao. Maanake jambo hili la kuhifadhi tupu na kuinamisha macho chini si kwa wanaume tu, bali mpaka ni kwa wanawake. Mungu azungumza huko, lakini asema ila zile sehemu ambazo kwamba zimedhihiri kwa wanawake ziko wazi, basi hizo ndio waweza kuziacha, ambapo tumezungumziwa katika sheria uchi wa mwanaume mabaina surati wa rukba wa auratul mar'atu jamia badania ila alwajha wa kafaina. Maanake sehemu hizo ndio halali mtu kuweza kuonekana na mwanaume kando. Mwanaume kando ndio aweza akaona sehemu hizo, lakini kinyume na sehemu hizi, basi mwanaume kando hatakiwi kuona. Katika kuzungumza aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuzungumzia jambo hili la kuinamisha macho chini na kuhifadhi tupu, Mtume asema idha aqbalat almar'atu jalasa iblisu ala rasiha. Mmeketi hapa, mmekaa labda kundi la wanaume, mwanamke ikiwa ametokea kule anakuja huku, basi moja kwa moja asema ibilisi anamkalia mwanamke yule juu ya kichwa chake. Idha akbalat almar'atu, mwanamke anapokuja mmeketi, basi asema jalasa ibilisu ala rasiha, ibilisi amkalia juu ya kichwa chake. Na kwa nini amkalia juu ya kichwa? Asema fazayana, anampamba yule mwanamke liman yanzur, kwa yule ambaye atakayemtazama. Maana yake mwanamke hata kama akija hapa hana udhuri huo, basi anampamba umuone kuwa ni mzuri, anaipamba sura yake, anapamba labda macho yake, hata kama ni mabaya, lakini vile anavyomnairisha na anavyompamba, basi utamuona kwa wewe ni mzuri. Lakini nasema wa idha adbarat, na yule mwanamke kitendo cha kutoa mgongo tu, anapotoa mgongo, anapoondoka, inapokuwa lile kundi au mwanaume amempa mgongo, jalasa ibilisu ala ajizatiha, Ibilisi mkalia yule mwanamke juu ya kiuno chake. Ndio hapo atakapokuta watu wazima sasa wanahadhirika, utasikia watu wa busara, angalia kitu toleo jipya hivi, si ndivyo eh? Watu wanahadhirika, watu wazima, angalia usharo, si ndio eh? Lakini yule ibilisi ndio amempambia yule mwanamke, amempamba ili wewe uweze kumuona kuwa ni mzuri. Lakini unapokuwa na mke wako, basi kile atakavyokuwa, basi hutoshughulishwa na vitu kama hivyo. Na zipo hadithi kwamba mtu atakapomwona mwanamke ikawa amempendezea, basi arudi kwa nani? Kwa mkewe. Ikawa ni matamanio tu, anafanyaje? Yanamdanganya. Hata kama una mke wa kurudi huko nyumbani, ndio balaa. Ndio Mtume akasema man tazawaja fakad istakmala nisfa dini, mwenye kufunga ndoa, mwenye kuwa hakika ameikamilisha nusu ya dini. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, na amche Mungu katika nusu iliyobakia. Kwa machache niseme itoshe, maana kuna mwenzangu anakuja kuzungumza na sisi ndio wachanga katika mambo ya kuzungumza, tusije tukaharibu tena. Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.